The law of the Spirit.
Sheria ya kiroho.
Noise, celebration attracts God.
Kelele, kufurahia inamvuta Mungu.
When you are expectant, when you are ready, when you are full of energy, that is when God says, "Ah, let's go to him."
Pale ambapo umefungua moyo kwa ajili ya kupokea, pale ambapo uko tayari kupokea, pale ambapo una nguvu zote, ndipo Mungu anasema ngoja Mungu nikuone.
And tonight, we have come to pray.
Na usiku wa leo tumekuja leo kuomba.
We have come to pray because there are certain things that are due.
Tumekuja kuomba kwa sababu kuna vitu vingine vinakaribia kutokea.
There are certain things that will only come
Kuna vitu baadhi vitakuja tu
by prayer.
pale unapoomba.
And before we go to pray, the Bible says, "My people, they perish because of lack of knowledge."
Na kabla tuja kwenye maombi, Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa sababu wanakosa maarifa.
So many of you, you have prayed so many times.
Kwa sababu wengi wenu hapa mmeomba sana.
You have prayed at home.
Mmeomba sana nyumbani.
You have prayed wherever you have prayed.
Mmeomba mahali popote mlipokuwa.
But tonight, the prayer that you will pray will be a different prayer because the knowledge that you will acquire will be a different knowledge.
Lakini usiku wa leo, maombi ambayo tunaomba leo yatakuwa maombi ya tofauti sana. Kwa sababu yale maarifa yatakuwa maarifa mengine.
Are you ready, somebody?
Uko tayari mtu wa Mungu?
I want to show you something.
Nataka kuonyesha kitu kimoja.
Go to the book of Jeremiah.
Kwenye kitabu cha Yeremia.
Jeremiah chapter 33.
Yeremia kitabu cha sura ya 63.
Jeremiah chapter 33.
Yeremia 63.
Let me ask you a question.
Ngoja nikuulize swali.
Where was Jesus born?
Yesu alizaliwa wapi?
Where was Jesus born?
Yesu alizaliwa wapi?
Where?
Wapi?
Kuna mtu anaweza kuniambia?
Somebody can tell me.
Yesu alizaliwa wapi?
Where was Jesus born?
Bethlehem. Bethlehem. Mwingine?
Another person?
Mwingine?
Another person?
Kuna mwingine?
Is there any other person?
Msiogope.
Don't be afraid.
Nani anasema Bethlehem?
Who can say he was born in Bethlehem?
Hamjaokoka nyie.
Ah, you are not saved.
Nani anasema Bethlehem?
Who is saying Bethlehem?
Kama mwinue mkono kama anasema Bethlehem.
Can you raise up your hand if you say it's Bethlehem?
Kama Yesu amezaliwa Bethlehem.
If Jesus was born in Bethlehem.
Yes.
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 Ndio.
So why were you fearing?
Kwa nini unaogopa?
Now I want to show you something.
Nataka kitu kimoja.
Jeremiah chapter 33,
Yeremia sura ya 63.
chapter 31, from verse 15.
Sura ya 61. Kuanzia mstari wa 15.
Read for me. Verse 15. Verse 15.
Yeremia 63 mstari wa 15, Biblia inasema, katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu utakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This was a prophecy.
Huu ulikuwa ni unabii.
Jeremiah the prophet was prophesying that there will be weeping in Ramah.
Yeremia nabii alikuwa anatabiri kwamba kutakuwa na machozi
In Ramah.
kule Rama.
There will be weeping in Ramah.
Kutakuwa na machozi kule Rama.
It was a prophecy that this thing will happen.
Ilikuwa ni unabii kwamba hichi kitu kitatokea.
Now I want you to go to Matthew chapter 2
Nataka uende kitabu cha Mathayo sura ya 2
from verse 16.
kuanzia mstari wa 16.
Matthew chapter 2
Mathayo sura ya 2
from verse 16 to 18.
kuanzia mstari wa 6 mstari wa 16.
16. Matthew 2 16.
Kwanzia Mathayo sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amehadhikiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliokuhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti isikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako.
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
Praise God.
Wewe Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, somebody.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says that when Herod, when Jesus was born, Herod went and killed all the male children.
Biblia inasema kwamba Herode, wakati Yesu anazaliwa, Herode alisubiri na aliwaua watoto wote wa kiume.
And then the Bible says this was to fulfill the scripture that was written, that in Ramah there a voice will be heard, and there will be a cry, there will be weeping.
Na Biblia inasema hii ilikuwa ni kutimiza maandiko ambayo yaliandikwa kwamba Rama kuwa na vilio na kutakuwa na maombolezo, kutakuwa na maombolezo.
But Jesus was born in Bethlehem.
Lakini Yesu alizaliwa Bethlehem.
Why is Ramah being mentioned here?
Kwa nini Rama inasemwa hapa?
Herod killed the male children in Bethlehem.
Herode aliua watoto wote wa kiume kule Bethlehem.
But why is the Bible saying that when Herod killed the male children,
Lakini kwa nini Biblia inasema kwamba Herode aliua watoto wa kiume ilikuwa kule Rama?
it was done in Ramah? Because listen, physically, you may be here, but spiritually, you are seated in a different location.
Kwa sababu sikiliza, kwa ulimwengu wa kawaida unaweza kuwa huko hapa, lakini katika ulimwengu wa roho upo ulimwengu mwingine kabisa.
Jesus was born physically in Bethlehem, but in the realm of the spirit, he was not born in Bethlehem.
Yesu alizaliwa kabisa katika ulimwengu wa kawaida Bethlehem, lakini kwenye ulimwengu wa roho hakuzaliwa Bethlehem, alizaliwa mahali panaitwa Rama.
He was born in a place called Ramah. I'm getting somewhere. Are you with me?
Ninaelekea mahali uko pamoja nami.
And the meaning of Ramah
Na maana ya Rama
is an exalted place.
kwamba ni mahali palipoinuka sana,
A place that has been exalted.
mahali ambapo kumeinuka sana.
And the Bible says in the book of Ephesians that we are seated in the heavenly places with Christ Jesus.
Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso kwamba tumeketi kwenye ulimwengu wa roho pamoja na Kristo Yesu.
That means physically we may be in NSSF, but in the realm of the spirit we are seated in the heavenly place.
Inamaanisha kwa ulimwengu wa kawaida tunaweza kuwa tupo NSSF, lakini kwenye ulimwengu wa roho tumeketi kwenye ulimwengu wa juu sana.
Jesus Christ was born in Bethlehem, but in the spirit he was in an exalted place.
Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem, lakini kwenye ulimwengu wa roho alikuwa mahali palipoinuka sana.
Herod could not find him.
Herode hakwenda kumfikia, Herode hakwenda kumuona kwa sababu alifikiri yupo kwenye mahali ambapo panaonekana, lakini hapana, alikuwa kwenye ulimwengu wa roho.
Herod could not see him because he thought he is in a physical location. But in fact, he was in a spiritual place. In the same way, we are in this building, but in the realm of the spirit, we are not in this building.
Vivyo hivyo tupo mahali hapa, lakini kwenye ulimwengu wa roho hatuko hapa.
The Bible says, we have come unto Mount Zion, the holy mount of Jerusalem, into an innumerable number of angels.
Biblia inasema tupo Mount Zion, mlima mtakatifu sana Yerusalemu. Tumeitwa tumezungukwa na malaika wote.
The Bible does not say that we will go to Mount Zion.
Biblia haisemi kwamba tutaenda mlima Sayuni.
My Bible does not say that one day we will be in Mount Zion.
Biblia haisemi kwamba siku moja tutakuwa mlima Sayuni.
The Bible says we have come.
Biblia inasema tumekuja, tupo tayari.
We are already there. As you are sitting there, sir, you are not sitting on the chair.
Hapo mmekaa hapo, haujakaa kwenye kiti chako.
Physically you are there. But in the realm of the spirit, you are exalted in the heavenly places.
Ulimwengu wa kimwili upo, lakini ulimwengu wa kiroho uko mahali palipoinuka juu mbinguni.
So when we pray, we are not praying in this building.
Kwa unapoomba, hauombi ukiwa katika jumba hili, hauombi ukiwa katika mahali hapa, unaomba kwenye ulimwengu wa roho mbinguni.
We are not praying from this location. We are praying from the heavenly place. Ah, yeah.
Ai, uelewe.
I think this side. I think I preach this side.
Nafikiri upande huu utanielewa, upande huu utanielewa.
This side. Are you getting this?
Unanisikia?
So physically, you may think, me NSS, mimi ndio nimekuja hapa nimeingia, nimeingia.
Kwa ulimwengu wa roho wa kimwili, niko hapa NSSF. Kuja hapana.
No, physically you are here.
Ulimwengu wa mwili uko hapa.
But listen, when you gave your life to Christ, when you gave your life to Christ,
Lakini sikiliza. Ulipompa Yesu maisha yako,
your human life ceased.
maisha yako ya kimwili yalikwisha.
You became a spirit.
Ukaja kuwa mtu wa kiroho.
Spirits operate in the realm of the spirit,
Roho zinatembea katika ulimwengu wa roho, sio kwenye ulimwengu wa mwili.
not in this location. That is why God is a spirit.
Ndio maana yes ni roho, lakini wewe uje, lakini yeye alikuja kwenye ulimwengu wa mwili, ilibidi apate mwili, na ndio maana alikuja kwa jina la Yesu.
But for him to come on earth, for him to come here, he had to take a body. And that is why he came in the form of Jesus. But if you want to operate in the spirit, you yourself must be a spirit.
Na ukitaka kufanya kazi ya ulimwengu wa kiroho, wewe mwenyewe lazima uwe roho.
And so as we pray tonight,
Ndio tunapoomba leo usiku,
we are not praying from this building.
hatuombe kwenye jengo hili, tunaomba kwenye ulimwengu wa juu, sio tu ulimwengu wa kimbingu.
We are praying from the heavenly place, not just the heavenly place. The Bible says, where Christ is seated,
Biblia inasema mahali ambapo Kristo ameketi, mahali ambapo Kristo ameketi hapo ndipo.
where what? Christ is seated. Pale ndio tumekaa. Pale ambapo Kristo amekaa.
Yes.
Na Biblia hiyo hiyo inasema kwamba Kristo anakaa wapi?
Yes.
Christ is far above every power, every dominion, every kingdom, every
Yes. Yuko juu zaidi. Kila ina nguvu, kila ina uweza, kila ina ufalme, Kila aina utawala, sio tu juu, juu zaidi.
Not just above, far above. And the Bible says, tumekaa na huyo Kristo.
Na Biblia inasema we have sitting with Christ, inamaanisha tumeketi juu zaidi kila aina ya nguvu, kila aina ya uwezo, kila aina ya nguvu za giza.
It means we are seated far above every power, every force, every darkness. So when we pray,
Kwa hiyo tunapoomba,
we are praying from a place of power.
tunaomba kwenye mahali ambapo kuna nguvu,
We are praying from a place of authority.
tunaomba sio kwenye mahali ambapo kuna mamlaka,
Not just a random place.
sio tu mahali hapa kawaida.
So the words that you speak, they carry power.
Kwa maneno unayonena yanabeba nguvu, kwa sababu sasa maneno yako yanakuja kutoka kwenye ulimwengu wa roho na sio tu kwenye ulimwengu wa mwili.
Because now, your words, they are coming from the spirit and not from the flesh. That is why many Christians pray, but they don't see results.
Ndio maana Wakristo wengi wanaomba lakini hawaoni matokeo wanayoomba.
Many Christians pray, but they are not able to get closer to God.
Wakristo wengi wanaomba hawezi wakasogea karibu na Mungu,
They are not able to know God.
hawezi wakamjua Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because you still think that you are still normal, that you are still in this physical place.
Kwa sababu bado unafikiria kwamba bado wewe ni mtu wa kawaida, kwamba bado upo kwenye ulimwengu wa mwili.
No, you operate from a different place.
Hapana, unatembea kwenye ulimwengu
When you walk on the streets, people may see you walking in the streets, but in reality, you are a spirit.
unapotembea mitaani, watu wanakuona unatembea mitaani, lakini kwa kweli wewe ni roho,
You are seated in an exalted place.
umeketi mahali palipoinuka sana.
And that is what the Bible says, that you will tread upon the serpent.
Na Biblia inayo inasema kwamba tunatembea tunakanyaga nyoka.
You have to be above to tread upon the serpent.
Lazima uwe juu uweze kuwakanyaga nyoka.
So tonight,
Kwa hiyo siku leo
I want you to have this knowledge that you are not in the physical place.
nahitaji uwe na haya maarifa kwamba haupo kwenye ulimwengu wa kimwili, upo kwenye ulimwengu mwingine ambao Kristo ameketi.
You are in a different realm where Christ is seated. You are seated with him.
Umeketi pamoja naye,
You are speaking
unaongea maneno kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
from the throne of God. Are you here, somebody?
Uko hapa mtu,
Are you with me?
uko pamoja nami, uko pamoja nami.
Are you with me? This is the life we have been given by the Lord Jesus Christ.
Haya ndio maisha ambayo tumepewa na Yesu Kristo.
A life that is superior.
Maisha yetu ni ya juu sana.
That is why, where was Jesus crucified?
Ndio maana Yesu alisulubiwa wapi?
Where was Jesus crucified? Where was Jesus crucified?
Yesu alisulubiwa wapi?
Golgotha.
Golgotha.
Right?
Ndio.
Which is where? In Jerusalem.
Ambaye iko wapi? Yerusalemu.
Right?
Si ndio?
But do you know what the Bible says?
Lakini unajua Biblia inasemaje?
He was not crucified in Jerusalem.
Hakusulubiwa Yerusalemu.
The Bible says, in the book of Revelation, the Bible says
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema
that Jesus,
kwamba Yesu,
oh my God, thank you, Lord,
Mungu wangu, asante Yesu,
that Jesus Christ, this is Paul, who had a greater revelation.
kwamba Yesu, huyu ni Paulo, alikuwa na ufunuo, alikuja akasema kwamba Yesu Kristo
He now comes and he says that Jesus Christ was crucified in Sodom and Egypt.
alisulubiwa Sodoma na Misri.
So physically,
Kwa ulimwengu wa kimwili, Yesu kila mtu aliweza kumuona.
Jesus, everyone could see. They nailed him on the cross.
Walimpigia misumari pale msalabani, walimuinua juu msalabani pale Golgotha, Bethlehem, pale Jerusalem namaanisha, lakini walimuona pale Yerusalemu, lakini kwa ulimwengu wa roho alikuwa mahali pengine kabisa.
They put up the cross in Golgotha, in Bethlehem, I mean in Jerusalem. But they were seeing him there. But in the spirit, he was in a different place. In the same way,
Vivyo hivyo,
I want you to know, as a Christian, you don't operate from this realm.
nahitaji ujue kama Mkristo hufanyi kazi kwenye ulimwengu huu,
You don't walk in this realm.
hutembei kwenye ulimwengu huu,
You are from a different realm.
wewe unatokea kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
You are seated with Christ.
Umeketi pamoja na Kristo.
Your words are not normal. Your words are not normal.
Maneno yako sio ya kawaida.
You yourself, you are not ordinary.
Wewe mwenyewe sio wa kawaida.
Let me tell you something.
Wewe nikwambie kitu mtu,
You cannot kill a spirit.
huwezi ukaua roho,
You cannot defeat a spirit.
huwezi ukashinda roho.
So people may fight People may come, they oppose you, they fight you, they say things about you.
Kwa hiyo watu wanaweza kuona, wanaweza kaja, watakuja, watakupiga vita, watakusema vitu vibaya kuhusiana na wewe, wanafanya vitu vibaya kuhusiana na wewe, lakini nataka ujue muda wote kuwa na hili jambo kichwani mwako, kwa mimi ni roho, sipo kwenye ulimwengu huu.
People do things that hurt you. But you need to know all the time, have this in your mind, that I am a spirit. I am not in this realm. That's why Jesus said, you are in this world.
Ndio maana Yesu alisema upo au upo kwenye ulimwengu, lakini sikiliza, wewe sio ulimwengu huu.
But listen, you are not of this world. Jesus knew what he was saying.
Yesu alijua imara anasema nini?
You are not of this world.
Haupo kwenye ulimwengu huu.
So when we pray, we are praying from a place of authority.
Kwa unapoomba, tunaomba unawe mahali ambapo kuna mamlaka.
When we say in the name of Jesus, come out, it has to obey.
Tunaposema katika jina la Yesu, toka, lazima itie amri, lazima pepo atie amri.
It has to obey. When you say in the name of Jesus, be healed, it must obey.
Unasema katika jina la Yesu, pona, lazima upate uponyaji.
When you pray for a breakthrough, you pray for your children, you pray for your family, you pray for your career, you pray for your ministry.
Unapoomba kwenye mahali, unaombea watu wako, unaombea familia yako, unaombea kazi yako, unaombea huduma yako,
It must happen because you are not praying from this place.
lazima itokee, kwa sababu uombee kwenye mahali hapa, unaomba kutoka kwenye ulimwengu wa roho na maneno haya, pale ambapo kuna maneno yanasema kutoka ulimwengu wa roho, kunakuwa na nguvu kwenye maneno hayo.
You are praying from the Spirit. And any word that is spoken in the Spirit carries power. Are you with me?
Uko na mahali hapa na mimi nataka nikuonyeshe kitu kimoja.
Now I want to show you something. What happens when we pray?
Kitu gani kinatokea unapoomba?
Ala kasonte kiramando skataya.
Rapo. Yes.
Inga skatitos skataya.
I receive.
Ratataramando skate.
I receive.
Paradisia. Are you ready?
Yes. Uko tayari?
What happens when we pray?
Kitu gani kinatokea unapoomba?
What happens when we pray?
Kitu gani kinatokea unapoomba?
In the book of Revelation, chapter 5, verse 8.
Kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8.
Read it for me.
Nisomee.
Let me show you what happens. The book of Revelation, chapter 5, verse 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Stop right there. Ilizojaa
Vilivyojaa maombi ya watakatifu.
umesema manukato
Vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
ambayo ni maombi ya watakatifu.
Oh yes.
Listen, when we pray, what happens in the realm of the spirit is this.
Tunapoomba kitu gani kinatokea? Kwenye ulimwengu wa roho ni kitu hichi kinatokea.
You pray in the realm of the spirit, angels, they carry your prayers.
Unaomba kwenye ulimwengu wa roho, malaika wanabeba maombi yako,
They carry your prayers and they take it to God.
wanabeba maombi yako, wanayapeleka kwa Mungu, na wakipeleka maombi yako kwa Mungu,
And when they take your prayers to God, they do not go as the words that you spoke.
hawachukui maombi yao tu, maneno yako unayosema.
Maombi yako hayaendi kama maneno uliyotamka.
Maombi yako haya, yes,
Your prayers, they do not go as prayers.
maombi yako hayaendi kama maombi tu, maneno ya kawaida,
They go as perfume.
yanaenda kama manukato.
When God receives your prayer,
Mungu anapokea maombi yako,
it is fragrance that he begins to smell.
ni manukato ambayo yana harufu nzuri.
So every time you pray, God begins to smell a fragrance.
Kwa kila mara unapoomba, Mungu anaanza kusikia harufu nzuri ya maombi.
And the moment he smells the fragrance, the character of a fragrance is that it attracts.
Na wakati anapovuta harufu nzuri, sifa ya manukato ni kwamba inavuta. Hujaelewa, hujaelewa, hujaelewa. Hujaelewa mtu.
You're not getting it. Are you getting me, somebody?
Unipata? Unanielewa kweli?
So to God, your prayers go as fragrance.
Kwa hiyo kwa Mungu maombi yako yanaenda kama manukato.
God smells your prayers.
Mungu anavuta harufu ya maombi yako,
Anapendezwa na hiyo harufu.
anapendezwa. Yes.
Sasa nikimleta kwa mfano,
For example, there's a pastor.
kuna mtu anajipulizia perfume vizuri kabisa mpaka inatamanisha, na kuna mwingine hapa, yani yuko tu, yuko tu, umeelewa eh?
He sprays himself a good way. So the way.
Sitaki kuongea mengi. Yaani yupo tu.
Oh yes.
Wewe niambie mwenyewe, utavutiwa kwa nani?
Uh-huh.
Anajipulizia. The one who has sprayed perfume, who is smelling good,
Mtu ambaye anajipulizia, ambaye atatokea vizuri,
you will be attracted to the person.
utavutiwa naye.
That is what prayer is.
Hivyo ndio maombi yako yalivyo.
Prayer invites God, attracts God, because it is not just prayer.
Maombi yako yanamvuta Mungu. Yanamvuta Mungu. Kwa sababu sio maombi tu.
In heaven, your prayer is a perfume.
Kwenye ulimwengu wa roho, maombi yako ni manukato.
When God smells it, Rose, Rose ananita, Rose ananita.
Mungu anavuta harufu yake. Rose ananiita, Rose ananiita hapa.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
Are you here?
Unanisikia?
So in heaven is a fragrance.
Kwa mahali kwa kuna harufu.
That is why the Bible says, draw near to God, and God will draw near to you.
Ndio Biblia inasema mkaribie sana Mungu na Mungu anakukaribia sana.
How do you draw near to God?
Unamkaribiaje Mungu?
You draw near to God through prayer.
Unamkaribia Mungu kupitia maombi.
Now, it is not enough.
Sasa hiyo haitoshi.
What does prayer do?
Maombi yanafanya maombi kwenye ulimwengu wa roho
Prayer, in the realm of the spirit, it is changed. It is changed.
yanabadilika.
It is turned to a fragrance.
Yanabadilika.
Now that fragrance goes to God.
Yanakuwa harufu. Manukato ya harufu yanaenda kwa Mungu.
His nostrils smells the fragrance.
Mungu anavuta. Anavuta hii harufu.
And now he draws near to you.
Na sasa anakukaribia kabisa.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
I feel like I'm preaching to myself.
Naona kama ninaombea, ninaongea mimi mwenyewe.
I feel like I'm preaching to myself.
Naona kama najihubiria mwenyewe.
Are you understanding what I'm saying?
Aisee, unaelewa ninachokiongea?
Your prayer is a fragrance.
Maombi yako ni ya kawaida.
It's a perfume.
Maombi yako ni harufu.
Usifikiri Mungu amechoka kusikia maombi yako. Usifikiri. Anavutiwa nayo maombi. Anavutiwa nayo maombi.
Amen.
Ni perfume kwake.
Oh yes.
Anavyoinusa ndio anavutiwa.
Oh yes. Amen.
Sasa, now,
Sasa Mungu
God will not be able to draw near to you
hataweza kukaribia wewe
if there is no perfume you are spraying to him.
kama hakuna harufu nzuri unaipulizia kule.
No, you'll be like, ah.
Atasema huyu
Are you with me?
uko pamoja nami?
So prayer, you need to understand that when you pray, even in your house, when you find yourself praying, you're on your knees.
Kwa hiyo maombi lazima uelewe hichi kitu. Unapoomba hata kwenye nyumba yako, unapoomba maombi yako, Mungu anasema ya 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 ya.
God is like, I'm drawing near to you.
Sasa nakusogelea.
Now, listen, what happens?
Sasa sikiliza. Kitu gani kinatokea? Napokea.
What happens?
Kitu gani kinatokea?
That now, when God now draws near to you, listen, you, I stand far from you and I call you.
Sasa wakati Mungu anakukaribia, sikiliza, wewe na nasogea mbali na wewe, ninakuita,
Will you be able to hear me more clearly than when I am right here?
utaweza kunisikia zaidi vizuri kama nikiwa nimekusogelea karibu hapo.
Atanisikia vizuri zaidi wapi? Nikiwa kule au nikiwa hapa? Nikiwa wapi? Nikiwa hapa. So what does prayer do?
Kwa maombi anafanya kitu gani?
When you now pray, your fragrance goes to God.
Wewe harufu yako inaenda kwa Mungu.
God is attracted, he draws near to you.
Mungu anavutiwa, anasogea karibu, anaposogea sasa
When he draws near to you, now you are able to hear his voice like a human being.
unaweza kusikia sauti yake.
And that is why many people, they are without direction.
Na ndio maana watu wengi hawana mpangilio, hawana mwelekeo, hawajui kitu gani wafanye,
They don't know what to do. They don't know what God has called them to be.
hawajui kitu gani Mungu amewaita kuwa, hawajui wanatakiwa kufanya nini, hawajui wanatakiwa wamuoe nani,
They don't know what they're supposed to do. They don't know who they're supposed to marry. They don't know which business to do.
hawajui kabisa kufanya nini. Kwa sababu gani?
Why? Why?
Kwa sababu gani?
It's because their perfume
Kwa sababu maombi, ile harufu ya manukato haijamfikia Mungu kumvuta kwako
has not reached God to draw him to you so that now you can be able to hear him.
ili uweze kumsikia sasa yeye.
You need direction in life.
Unahitaji mwelekeo kwenye maisha.
You need clarity in your life.
Unahitaji uwe na kitu unaelewa ulichofanya.
God has to draw near to you first.
Mungu inabidi asogee karibu nawe.
When he draws near to you, you are now able to listen to his voice.
Anaposogea karibu nawe, sasa unaweza kusikia sauti yake.
And the good thing about God drawing near to you is that, listen, when I draw near to you,
Na kitu kizuri kwa Mungu anapokukaribia kwamba, sikiliza, anapokaribia kwako karibu yako,
it is my voice that you will hear the loudest
sauti yangu utasikia kwa nguvu sana.
kuliko sauti zingine. Sauti yangu ndio utasikia kuliko sauti zingine nikiwa hapa nikiongea na wewe, kuliko yule ambaye yuko pale, au kuliko yule ambaye yuko pale, au kuliko yule ambaye yuko pale. But the problem here is, so many people, the voice of other people has become louder than the voice of God.
Lakini tatizo liko hivi, watu wengi sana, sauti za watu wengine ndio zinasikika sana kuliko sauti ya Mungu.
People are saying to you that no, you will die.
Watu wanakwambia utakufa tu.
People are saying to you, you will remain sick.
Watu wanakwambia utabaki Utabaki hivyo.
The voice that is louder than any other voice is the voice that controls you.
Sauti ambayo ina nguvu kwa maisha yako kuliko sauti zingine ndio sauti inayokutawala.
Is the voice that tells you go this way, go that way.
Ndio sauti inakwambia nenda huku, nenda huku, usifanye hiki.
The voice that is louder.
Sauti ambayo ina nguvu inasikika sana.
So when God draws near to you,
Kwa Mungu anapokaribia wewe,
you are able to hear him.
unaweza kumsikia.
He says, my son, my daughter, go that way.
Unasema ndugu zangu, nenda huku.
My son, my daughter, those friends are no.
I said
No, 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 no. Not those friends.
hapana, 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 usifanye.
Not those friends.
Sio hao marafiki hao.
Not those people.
Sio watu hao.
Stay away from this place.
I said come by now.
You are able to now hear his voice.
Sasa unaweza kusikia sauti ya Mungu.
He begins to lead you.
Anatembea, anaanza kukuongoza.
He begins to guide you.
Anakuongoza kila mahali.
You cannot be lost.
Huwezi ukapotea.
When God draws near to you,
Wakati Mungu anakaribia wewe,
are you with me?
uko pamoja nami.
You must make God's voice.
Lazima usikie sauti ya Mungu.
You must make
Lazima ufanye sauti ya Mungu
to be the loudest,
iwe sauti kubwa ya kusikika, iwe na sauti inayokuongoza.
to be the voice that controls you.